Waandishi wa habari wa Tunisia siku ya Alhamisi waliandamana dhidi ya sheria kandamizi dhidi ya ugaidi ambazo wanasema zinatumiwa kuvitisha vyombo vya habari baada ya shirika la utangazaji kufungwa miaka 5 mapema wiki hii. Makumi ya waandamanaji walikusanyika mbele ya Umoja wa Kitaifa wa makao makuu ya waandishi wa habari katika mji mkuu wa Tunisi, wakiimba "Sisi ni waandishi wa habari, sio magaidi" na uhuru kwa vyombo vya habari vya Tunisia. Mkutano huo unafuatia mahakama kutumia sheria ya kupambana na ugaidi kuongeza hadi miaka 5 kifungo cha jela alichopewa Halima Gouesmi, mwandishi wa habari wa kituo cha redio cha Mosaïque FM, baada ya kukata rufaa dhidi ya kifungo cha mwaka mmoja kilichotolewa mwezi Novemba. Gouesmi alipatikana na hatia ya kufichua kimakusudi habari zinazohusiana na uvamizi, upenyezaji, ufuatiliaji wa sauti na kuona au ukusanyaji wa data, wakili wake alisema baada ya uamuzi wa hivi punde.
D'abord, nous sommes censés.
Tunapaswa kuwa katika studio yetu, sio mbele ya kikosi cha polisi. Tuko hapa kwa sababu tunashutumiwa kwa matamshi fulani yaliyotolewa katika mpango wa Mei 15, 2023. Maoni haya, kwa maoni yetu, yalikuwa maoni ya kujenga. Ni muhimu bila shaka, lakini ni za kujenga. Leo labda kuna msomaji mwingine kutoka kwa mamlaka.
Siku ya Jumatatu, wanafunzi wawili wa Tunisia walizuiliwa baada ya kuchapisha wimbo wa kejeli kwenye mitandao ya kijamii uliokosoa polisi na sheria dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Takriban waandishi wa habari 20 kwa sasa wanashtakiwa kwa kazi yao.
Nous allons nous expliquer devant les autorités et essayer de.
Tutaeleza wenye mamlaka kuwa sisi ni waandishi wa habari na kwa hivyo tunabaki kukosoa. Kwa hivyo tunakosoa kwa roho ya kujenga na kwa roho ambayo kuna uhuru wa kusema, uhuru wa mawazo, na tutatetea hivyo.
Mashirika kadhaa ya haki za ndani na kimataifa na vyama vya wafanyakazi vilionya dhidi ya uzito wa mwelekeo wa ukandamizaji wa mamlaka ya sasa na kutoa wito kwa wanaharakati na mashirika ya kiraia kuhamasisha kutetea uhuru na haki za binadamu. Makundi haya yamekosoa kupungua kwa uhuru wa raia nchini Tunisia tangu Rais Kais Saied alipozindua unyakuzi mkubwa wa mamlaka mnamo Julai 25 mwaka 2021. Asia Gamba, Mwanzo TV.